Yesu Mungu uliye mwaminifu, tunakushukuru tena kwa ajili ya Jumapili nyingine hii ya baraka. Sante kwa ajili ya neema ambayo umetupa e Bwana. Sante kwa ajili ya siku ambayo tunaadhimisha kilele cha siku ya wanaume. Bwana Yesu, ninaomba useme na maisha yetu. Bwana Yesu, ninaomba uinue tena uzao wa kiume. Ninaomba uinue tena wanamume katikati yetu. Bwana, tunajua unalo kusudi na wanamume katika nyumba hii. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mmoja aliye kwenye nyumba hii, Bwana useme naye. Kila mmoja atakayesikia neno hili, Bwana ukaseme naye. Ninatamka neno lako lenye pumzi ya Mungu likapate kugusa maisha yetu, Bwana. Asante kwa sababu neno lako linapokuja, linakuja kwa ajili ya kutubadilisha, linakuja kwa ajili ya kutuinua, linakuja kwa ajili ya kuleta masahihisho na kutufanya tusonge mbele. Asante kwa sababu neno hili halitakuwa neno bure, bali litaambatana na Roho wako itakayoenda kuamsha wanamume, itakayoenda kuamsha roho ya kiume ndani ya watu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen, amen. Unaweza ukaketi mahali hapo ambapo upo, na ni siku njema na ya baraka ambayo Bwana ametupatia kuadhimisha siku wiki ya wanamume hapa kanisani. Tunajua yako mambo mengi ambayo yanaendelea kinyume na wanaume, na adui angependa kabisa uzao wa kiume uteketee. Ndio maana tangu mwanzo adui amekuwa akiwinda wanamume, na hata leo hajaacha kuwinda wanamume. Wewe angalia mambo mengi yanayotokea, wanamume ndio wanaowindwa. Hata ukifanya namna leo ukaenda ukatembelea jela, utakuta wanamume ndio wako wengi. Ukiangalia watu wanaokamatwa na mambo ya dhambi mbalimbali, wanamume ndio target ambayo shetani anayo. Kwa nini? Kwa sababu wanamume ni msingi, na anajua shetani akiharibu msingi, basi kila kitu kitakuwa kimekwisha kuharibika. Ndio maana adui anapambana sana, anapambana sana sana kuhakikisha wanamume wanaharibikiwa au wanamume hawasimami kwenye nafasi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa na somo letu ambalo leo au hubiri letu ambalo lina kichwa kufanya kiume. Kufanya kiume. Kufanya kiume ndio kitakuwa kichwa cha somo letu siku ya leo, ambapo tutaanza na kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Hapo natarajia uwe na uharaka kidogo ili tuweze kwenda pamoja. Wanamume, sisi tunamjua Mungu tangu mwanzo. Wanamume ya pili, sisi ni vitendo si maneno. Wanamume
Sisi tunamjua Mungu tangu mwanzo.
bado fanya zaidi. Wanamume,
Sisi tunamjua Mungu tangu mwanzo.
mwanaume ya pili,
Sisi ni vitendo, sio maneno.
wanamume ya pili.
Sisi ni vitendo, sio maneno.
Yes. Bwana wabariki sana. Sisi kwa kweli ni watu wa vitendo wala si maneno. Maneno kidogo, kazi kubwa. Hiyo ndo kufanya kiume, kama Biblia inavyotufundisha katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 16 na mstari wa 13. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 16 na ule mstari wa 13. Tutaona hapo neno la Mungu linasema, kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume mkawe hodari. Fanyeni kiume mkawe hodari. Anaposema tufanye kiume, haina maana ya kwamba anawadharau wanawake au anawapuuza wanawake, lakini kuna namna ambayo wanamume wanapaswa kufanya mambo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna ambayo ikifanyika jambo wanasema huyu amefanya kiume. Kuna namna ambayo jambo likitendeka wanasema huyu ni mwanamume. Kuna jambo ambalo yani kitu cha tofauti, jambo ambalo likifanyika ipasavyo, watu wanaona, wanajua namna ambayo mambo yanapaswa kufanyika kiume. Anasisitiza Mtume Paulo anasema simameni imara katika imani, fanyeni kiume. Kwa kumbe kuna namna ambayo wanaume tunapaswa kufanya ambayo itaonyesha mstari, itaonyesha mfano wa watu kupitia hapo, kwa tukifanya hivi ndio mambo yanaenda. Kwa msitu, yani hawa wanaotucheka kwa sababu wanajua ndio tunarudi kwenye msingi, kwa sababu wanaume tunaporudi kwenye msingi ndio tunakuja kuwa Kona la yani tofali la kwenye kona, fundi pale anaelewa kuwa kona stone ndio tunakuwa, yani watu wanakuwa wanajiangalizia kwetu kwa tukifanya tunapaswa tufanye kama wanamume wanavyofanya. Ndio maana Biblia inatuambia fanyeni kiume, fanyeni kiume. Kwa hapa hawaambii tu wanaume peke yao, anawaambia kanisa fanyeni kiume. Kwa hapa wanaume ndio tumekuja sasa, tumeamua kwanza kusimama imara kwenye idara yetu ili tuwaonyeshe namna ya kufanya kiume. Na kufanya kiume ni matendo zaidi, maneno kidogo. Matendo zaidi, maneno kidogo. Hiyo tutaona mambo makubwa ambapo kanisa letu litakuwa likienda mbali zaidi, kwa sababu tuna matendo zaidi kuliko maneno. Na imani yoyote inathibitishwa kwa matendo. Ukiwa na imani, wasemaje una imani kama hauna matendo? Kwa wanamume sisi ni matendo na si maneno. Kwa hilo ndio jambo kubwa ambalo limekuja kutukumbusha. Lakini nitakuwa nimejikita kwenye mistari hii miwili, na mstari wa Wafalme wa Kwanza sura ya 2, kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 2, tutaanza mstari wa kwanza hadi wa 3, ambapo hapo ndipo tutaona jambo lingine la msingi. Anasema, basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamuhusia Sulemani mwanawe akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari ujionyeshe kuwa mwanamume. Ujionyeshe, basi uwe hodari ujionyeshe kuwa mwanamume. 3, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako. Naona anamwambia, yani huyu ni baba. Yani wewe chukulia ni baba yako yuko mahali anakuhusia au anakuambia fanya kiume. Au anasema jionyeshe kuwa mwanamume. Kwa hapa Daudi hakumaanisha kwamba mtoto wake Daudi, mtoto wake Sulemani aanze kutembea amefungua zipo na jamani mnaniona mimi ni mwanaume. Anataka ajionyeshe. Kwa kumbe kuwa mwanamume ni kujionyesha. Sema kuwa mwanamume ni kujionyesha.
Kuwa mwanaume ni kujionyesha.
Kuwa mwanamume ni kujionyesha. Kwa kumbe jionyeshe kuwa mwanamume. Kile watu wanaweza kukuficha ficha, lakini jionyeshe mwenyewe. Hawasemi subiri watu wakuone kuwa mwanamume. Jionyeshe kuwa mwanamume. Ndio maana anamwambia hapa Daudi anamwambia Sulemani mwanae, jionyeshe kuwa mwanamume. Kwa mwanamume unapaswa kujionyesha kuwa mwanamume. Na kama unataka kujua tutakuwa tuna, yani kwa sababu ni neno lakini ni kama fundisho la kutusaidia wanamume kurudi kwenye msingi wetu na kusimama kwenye nafasi yetu. Na tutaangalia utambuzi wa mwanamume. Yani sasa mwanamume unamtambuaje au unamtafsiri vipi mwanamume? Biblia inasema mwanamume, mwanamume, lakini kuna sehemu pia na mwanamume, lakini akamfanya kuwa mwanamume. Ukisema mume, mwanaume inakuwa imebezi zaidi kwenye tafsiri ya maumbile peke yake, lakini mwanamume inaenda mpaka kwenye tabia na mambo kadhaa ambayo tutayaona huko mbele. Na jambo hili anasema tafsiri sasa au tambuzi wa mwanamume, kwa sababu saizi kama ni suruali na wanawake wanavaa, kama ni namna fulani ya kunyoa, kuna wanawake wananyoa vipara. Kama ni kuvaa makoti, kuna wanawake wanavaa na makoti. Sasa je, tukimkuta mwanamke kavaa suruali tunasema huyu ni mwanaume? Kwa sasa tuangalie hizo tafsiri za wanamume au watu tunauelewaje wanamume. Tafsiri ya kwanza ya awali ambayo hujichagulii, ambayo ya kwanza kabisa unakuta mwanamume ni tafsiri ya kimaumbile. Hiyo ni tafsiri ya kwanza kabisa. Hata watu wanasema tu hongera unapozaliwa pale hospitali au mtu anapozaliwa wanamwambia mama au baba aliyeko pale hospitali, hongera umepata mtoto mwanaume au umepata mtoto mwanamke. Unadhani wanaangalia kitu gani? Wakati huo hata maziwa hana, ndevu hana, lakini wanamwambia umepata mtoto mwanamume. Wanaangalia tu katikati ya miguu. Wakiangalia katikati ya miguu wanajua utofauti, huyu ni mwanaume, huyu ni mwanamke. Hiyo ni asili kabisa, ni ya kwanza.
Kwa watu walioishia hapo, kuna watu wamegotea kuelewa wanaume kwa kuishia kwenye maumbile. Watu walioishia kwenye maumbile kuelewa wanaume wao ndio hao ambao wanakuwa wanataka misuli yao iwe mikubwa, wananyanyua vyuma, hao wanataka wapige watu wajionyeshe nguvu zao. Yaani akiwa nyumbani anafoka na koroma koroma, yaani yote hiyo anataka, tafsiri yake ya wanaume imeishia kwenye maumbile, anapiga mke wake. Yaani hayo mambo yote ni tafsiri ya kimaumbile. Mtu akiishia kwenye maumbile peke yake ndo anaanza kuwa wanasema violent. Anakuwa sasa anataka aonyeshe nguvu zake, aonyeshe misuli yake, kwa sababu hicho ndo kitu pekee kinachompa thamani yeye aliyeishia kwenye utambuzi wa mwanamume. Anamtambua mwanaume kwa kimaumbile peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tafasiri ya pili tunaanza kuona tafsiri ya pili ya kufahamu mwanaume, tunamfahamu mwanaume kwa ufahamu na wajibu. Huyu mwanaume anaweza kuchukua wajibu. Huyu mwanaume ana ufahamu, anajifahamu. Ndio maana anasema kuzaliwa mwanamume hujichagulii, unajikuta tu mwanaume au mwingine unajikuta ni mwanamke. Na hizo ndio plani ya Mungu. Achana nao ambao wanasema unaweza ukajichagulia usipende. Plani ya Mungu unazaliwa mwanamume au mwanamke. Hakuna waliye katikati hao wanaosema transgender sijui nini. Ni mwanamume au mwanamke. Ukijikuta kwenye kundi la mwanaume utakuta kuna mavazi wanaanza kukuvalisha tangu ukiwa mdogo. Kuna vitu wanaanza kukuambia, yaani ukiwa kadogo kabisa unalia, kwani unalia wewe ni mwanamke? Au nyinyi mlikuwa mwambiwi? Umejikwaa, umeumia, watu wanasema wanaume hawalii bwana. Ulikuwa sijui umefanya nini? Unakwambia wanaume kwa nini? Wanajaribu kwanza kukuingizia ufahamu kwa namna ya kufanya kiume. Wanaume wanafanya kwa namna hii hapa. Lakini tafsiri hiyo inaweza ikawa sahihi au isiwe sahihi. Kwa lakini wakati mwingine ndo hapo anakuambia mwanaume sijui fanya hiki, mwanaume afanye hivi. Ukifanya hivi utakuwa mwanaume mwanamke. Wewe ukifanya utakuwa mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu ya ufahamu. Kwa tafsiri ya pili inajikita katika ufahamu. Kwa mwanaume yoyote baada ya kujitambua kijinsia, unapaswa kwanza kutambua kiufahamu kwamba unapaswa kubeba wajibu na pia unapaswa kuwa na ufahamu. Kwa yoyote tukizaliwa mwanaume, yani wewe umeshabebeshwa wajibu. Yaani kuna wajibu tu na kusubiri. Hata kama hutaki ujui, lakini wajibu tayari umeingia mabegani mwako. Ukishazaliwa tu nani? Mwanaume. Na lazima ulitambue hilo. Na tuwafundishe wazazi, tuwafundishe watoto. Anapozaliwa ni wa kiume. Tangu mapema akiwa mdogo aanze kufundishwa na kuambiwa ya kwamba yeye ni mwanamume, anapaswa kufanya kiume. Anapaswa kufanya kiume. Tutaona huko mbele namna ya kufanya kiume ni namna gani. Na tafsiri sasa katika hii mambo ya ufahamu na wajibu, tunaanza kwanza namna ya kuchukua maamuzi na kubeba majukumu. Sasa mwanaume anaanza kufundishwa namna ya kufanya maamuzi na kubeba majukumu. Kwa kama wewe ni mwanamume umeambiwa tu wewe ni kichwa, wewe ni kichwa, ni kichwa cha familia, wewe ni kichwa cha familia, ukaishia hapo, utajikuta unafeli mambo mengi. Ndio utarudi kwenye maumbile kwa kupiga watu, kwa kufokea watu. Lakini mimi leo nataka nikuambie wewe mwanamume, kama tungekuwa tunalitafsiri jengo, wewe ni msingi. Ukiwa mwanamume wewe ni msingi. Umebeba majukumu yote ya familia yako, umebeba wajibu wote wa familia ya kwako. Yaani ukijenga msingi, wajenzi wanajua ndio matofali yanayolala chini na yanafukiwa na udongo, na yakikaa huko chini, matofali mengine haya ya juu yanayoanza kutujengea kuta yanatoka kwenye msingi. Yanapotoka kwenye msingi yanapanda, baadaye kunakuwa kuna paa na nini na nini, na baadaye wanafanya finishing, wanapamba mapaa, wanapamba sijui ndani, wanafanya nini. Lakini msingi kuna mtu anaofanyia finishing. Msingi ukijengwa umejengwa. Kwa mwanamume lazima ujijue wewe ni msingi, unakuwa pale chini. Ndio maana mambo yakienda vizuri anasifiwa mke wako, yakisingua wewe mwanaume unakuja kubeba lawama zote. Kwa nini? Wewe ni msingi. Kama msingi ukiharibika, Zaburi anasema kama msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Kwa mwanamume lazima usimame kwenye nafasi yako kama msingi, utambue wajibu ya kwamba ukiwa mwanamume una wajibu wa kusimama kubeba nyumba nzima. Kama ni gorofa, kama familia yako ni gorofa, ujue kabisa wewe ndio utakayepaswa kukaa pale chini kuibeba. Watoto watakuja juu yako, mke anakuja juu yako, ndugu anakuja juu yako, kila kitu kinakuja.
Juu yako. Kwa nini? Kwa sababu mwanamume wewe ni nani? Ni msingi. Kwa hilo ulitambue, na umepaswa kwanza kujua mapema namna ya kubeba majukumu hayo. Na usipowajibika sasa, ukaacha ukakwepa huo wajibu, ndo sasa huko mitaani kuna kauli wanasema ni mwanamume, lakini ni mwanamume nini? Suruali. Yaani wanasema sasa yeye kinachomtofautisha na wanaume wengine, yaani angalau sasa kinachotusaidia tumjue ni mwanaume ni suruali yake peke yake. Lakini ukibeba wajibu wanasema huyu ni mwanaume kweli kweli. Sasa nafasi ya kwanza ukifanya hayo maamuzi, kwanza kutambua namna ya kufanya maamuzi. Maamuzi moja ya maamuzi atakayoanza kufuata baada ya hapo kujitambua ni maamuzi ya kuwa mume. Yaani sasa ni maamuzi mtu anaamua, anasema niwe mume. Sio mwanamke anaamua kwenda kuwa mke. Kuna mwanaume anaamua, anasema sasa nahitaji mwenzangu. Akiamua hivyo ndipo sasa mambo yanapoanzia kubeba majukumu, na ndipo kunapofuata. Kwa kuna nafasi ya pili ya kumtambua mwanamume, anakuja tena kutambulika akiwa kama mume. Hapa unachukua maamuzi ya kiukomavu kama Mwanzo 2:24. Anasema mwanamume au mtu mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Kwa hiyo ni nafasi ya pili, ni ngazi ya pili ya wanamume. Mwanamume anaamua sasa, anakwenda ametoka kwenye jinsia, amekuja kwanza kujifahamu na kufanya maamuzi, anafanya maamuzi ya pili ya kuwa mume. Sasa akianza kufanya maamuzi ya pili ya kuwa mume, anaanza kuona sasa anawajibika. Kwa hiyo huo ndo mwongozo hapo juu. Ukianza kusoma pale juu kwenye Mwanzo, muda wetu ni mchache sasa natamani tuende haraka haraka. Ukisoma pale juu kwenye Mwanzo unaanza kuona anamwambia mwanamume ndo aliyemuumba mwanzo. Wanasema mwanaume ndo aliyeumbwa kwa udongo, yani ndo aliyetengenezwa with rough material, yani ametengenezwa na vitu vigumu vigumu. Lakini mwanamke yeye alitolewa kwenye kaubavu. Yaani unajua ni moja kati ya mfupa wa mbavu, ni kati ya mifupa iliyofanywa finishing sana na Mungu. Yaani hata kama ukienda kula nyama ya mbavu, kaangalia ukachomoa ile mbavu moja hata ya ng'ombe tu, angalia ilivyo soft, yani soft soft. Ukishika inateleza ila ni mfupa. Kwa wao ndo wanawake wametengenezwa kutokea hapo, lakini wanaume wametengenezwa kutoka kwenye udongo. Kwa lazima ujijue, lazima vitu vigumu vyote unakabiliana navyo nani? Wewe. Yaani lazima ujue sasa au wajibu wa mume unapokuja, ndo hapa anamwambia Mungu alianza kumpa maagizo. Amempa maagizo ya kuilima bustani na kuitunza. Umesikia popote Mungu amemwambia mwanamke utalima bustani na kuitunza? Hamna, hajasema popote. Hiyo ni wajibu wa nani? Wa mwanamume. Anaendelea kumwambia tena mwanamume anapaswa kulima. Kulima ina maana anatoa kitu, anakiongezea thamani, anaanza kutengeneza mahali ambapo palikuwa hapana thamani, anaanza kupafanya pawe na thamani. Ndio maana mwanamume unaanzisha kitu. Wanawake ni wazuri kwenye kuendeleza kitu kilichoanzishwa. Wako wanaoanzisha, lakini ndio maana wanasema mwanamke anapelekwa kwenye nyumba, yeye anapafanya nyumbani. Analetewa nyama na vitunguu na nini na nini, yeye anakifanya chakula. Yaani yeye anaendeleza vizuri kwenye vile vilivyoanza. Akipewa kidogo anaboresha, anaboresha. Yeye kwenye kuanza vitu ataweza kuanza, lakini kwa tabu. Kwa mwanamume vitu vigumu, vitu rafu lazima ujiandae navyo kwa mwanamume. Wewe ndio utakuwa unakutana navyo ili familia yako, mwanamke kama mume anayekufuata ambaye ameambatana na wewe anufaike. Sio mwanamke aliyeambatana na wewe ndo anasurubika alafu wewe ndo una enjoy kama hawa wanaume wa .com. Au sio wanaotafuta mamama hawa, mashuga mama, sio hao. Sisi tunataka wanamume ambao wanachukua majukumu na wajibu, wako tayari kwenda kuchukua wajibu hata kwenye maeneo ambayo ni magumu. Mwanamume anasimama na kuchukua wajibu wake. Na ndio maana Mungu amemwambia hapo yote, mwanamume achukue, alime bustani, aitunze na hakikishe thamani ya hiyo bustani haipotei. Analima na anatunza. Na ndio maana Mungu amempa mwanamume misuli mikubwa. Ndio maana wanaume wanakuwa na misuli mikubwa ili kuweza kukabiliana na mambo magumu. Lakini hata ukimshika mwanamke mkono, wachache ambao wanafanya mazoezi wachache, lakini wanawake wengi akiwa tu kawaida, ukimshika mkono wake hivi, unaona ni laini laini hivi. Wewe mwanaume unatakiwa mikono yako upambane, uwe imara, uwe hodari kuweza kukabiliana na mambo Magumu. Hiyo ni nafasi ya kuwa mume, lakini maagizo hayo Mungu anayatoa kwa mwanamume. Lakini jambo lingine, unapaswa kufanya kazi na kutumikia maono mpaka Mungu aone aseme si vema mtu huyu awe peke yake. Sio wewe unaamua tu leo siwi peke yangu. Lakini kuna wakati ukipiga kazi kukutana nayo mambo magumu mpaka Mungu mwenyewe anasema si vema huyu bwana mdogo mwanamume awe peke yake. Sasa ni wakati nimpatie msaidizi. Sasa kwanza focus ya kwako ni nini? Ni kupambana na majukumu na kazi. Kwa unapopambana na kazi, Mungu anakuletea msaidizi. Lakini kama pale ambapo wewe utakuwa upambani na kazi, ni mvivu, wewe kwako ni vema ukae peke yako. Ni vema ubaki peke yako. Lakini mpaka pale ambapo ukiona umeanza kuchukua majukumu, mpaka Mungu mwenyewe akiangalia, huyu alikuwa yuko busy na hapa, yani sio yeye aliyemwomba Mungu, Bwana mimi niko peke yangu, Mungu niko ni. Unapata wapi huo muda wa kwanza mpaka kujijua kuwa uko peke yako? Unapata upweke. Pambana. Kila unapambana Mungu anasema huyu dogo atajisahau. Si vema akae peke yake. Sasa aje msaidizi, ndio msaidizi sasa unaanza kupata hiyo wazo la kumtafuta msaidizi ukiwa busy na kazi. Kazi kwanza, ndio maana kazi ndio inayompa thamani mwanamume. Kama hufanyi kazi mwanamume, thamani yako inafanyaje? Inashuka. Wewe angalia wanaume, kama yupo tu nyumbani hana kazi, anakuwa na stress. Anaanza kupiga watoto, anaanza kufokea fokea, lakini akiwa kama yuko kazini, anafanya kazi, anajisikia vizuri kufanya kazi. Yaani sisi tumeumbwa hivyo na Mungu, tufanye kazi. Tukifanya kazi watu wengine wafurahi juu yetu. Yaani sasa mwanamke, watoto nani wa enjoy kutokana na sisi kufanya kazi. Kwa mwanamume kazi sio laana. Yaani sisi tukubaliana na watu wanaosema ukifanya kazi Mungu alilaani sijui nini. No, no, no. Kazi Mungu alimpa mwanadamu hata kabla hajakosea. Kwa mwanamume umeanza kupewa kazi, majukumu, wajibu, chukua wajibu, fanya majukumu. Ukifanya majukumu hivyo ndio unapata hata mambo mengine ya kufanya kwa urahisi kwenye nyumba yako, familia yako ikikaa vizuri. Huku kanisani utakaa vizuri, popote utakaa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu msingi wa kwanza umeuanza vizuri. Lakini ukiruka msingi wa kwanza ukakimbilia tu ukasema si vema niwe peke yangu, yatakutokea puani. Jambo la tatu ambalo sasa unapaswa katika kufahamu na utambuzi wa mwanamume, ambayo hii ni nafasi ya juu kabisa ya wanamume, ni kuwa baba. Hii ni nafasi ambayo ni ya Mungu mwenyewe. Ndio maana Mungu tunapomuomba tunasema Baba yetu uliye mbinguni, Mungu Baba. Hii ni nafasi ya juu kabisa au ngazi ya juu kabisa ya wanaume. Mwanaume ambaye ni baba, huyo ni nafasi ya juu ya ubaba. Achana na sisi baba wadogo. Kwa huyu baba aliye kwenye hii ngazi, mbona unafurahi? Wanaume tupo. Wababa wadogo tupo, wababa wenyewe wenyewe. Mnapaswa kujua hili. Kwa unapokuwa baba, hii ni ngazi ya juu ya wanaume ambayo na Mungu mwenyewe tunamuita Mungu Baba. Kwa huyu Mungu anakuwa ni chanzo, tena unatunza, yani chanzo na kinatunza. Wanasema source and sustainer. Yani wewe baba ndio unakuwa mwanzilishi. Ndio maana Mungu amekupa mbegu kama mwanamume, lakini hizo mbegu zako usipopanda zinaota. Ukienda kuzipanda mahali tu zikaota, ubaba umeingia. Ukishaingia ubaba, lazima uwajibike kwenye mbegu zako. Au watoto ni mbegu zako, lazima uwajibike nao. Sasa usikubali unawaacha eti wanaendaenda tu vyovyote, ni mbegu zako. Na usipofanya utadaiwa. Na mkulima mzuri sio anayepanda panda mbegu ovyo ovyo. Mkulima mzuri anapanda mbegu zake kwenye shamba moja, anaziangalizia mpaka zikue, mpaka zije zifikie hatua ambayo ni nzuri huko. Lakini hawezi kupanda huku, ukapanda huku, ukapanda huku, hapo akasema yeye ni mkulima. Huyo amechanganyikiwa. Kwa hiyo umeona mwanaume anaenda kupanda panda mbegu zake huko, analala na mwanamke huyu, analala na huyu, analala na huyu, huyu amechanganyikiwa. Mwanamume ambaye tunamtaka kwenye kanisa hili ni mwanaume anayeweza kuchukua majukumu ya kuchukua mke wake mmoja, hata kama anakuletea usumbufu, huyo huyo nyoka naye mpaka akae sawa, huyo ndio wako. Kwani tulikulazimisha? Walikuwa wengi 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 wengi. Ulienda uliza, mimi huyu jamani ndio namtaka. Umeenda kumchukua, wajibika naye. Hatutaki kusikia habari za kwa wewe ni mwanamume unatuzalilisha hapo, unasema umeenda kupanda mbegu zako sijui wapi huko, wakati Mungu amekupa shamba lako. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume hatubembelezani, unajua wanaume tunaambiana amri kuwa ni amri, yani hiyo shika kama ile ya usizini.
Au siue, ndio shika hiyo kuwa utapanda mbegu zako sehemu moja, yani kama wewe ni mwanamume wa kanisa inaopo kwenye idara yetu. Na ukifanya vinginevyo inabidi tukushughulikie kiume sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu atusaidie. Hapo hapo ubarikiwe. Basi siendelee zaidi, sio tukapata mia. Kwa Bwana atusaidie kama wanamume kutambua ngazi ya ubaba, kusimama na kufanya hivyo. Kwa sababu wewe ndio ulianzisha mambo, ukaenda kuchukua mtu akawa mkeo, alikuwa tu binti ana enjoy maisha kwao, kaza bwana mimi uambatane na mimi, amekuja kwako, ameweza kupata watoto. Hapo kwako hakikisha unawajibika na hiyo nafasi, ni nafasi ya juu ya wanamume. Lakini kwa familia hiyo sasa, na bado ujue na utambue hayo. Lakini sasa tuangalie mambo kadhaa ambayo ni mwanamume na kanisa au mwanamume na ibada. Sasa hapa ndio tunapotaka kupajua mwanamume na ibada au mwanamume na nini? Na kanisa. Mwanamume kwanza unapaswa kuwa mstari wa mbele kuonyesha imani yako. Yaani imani yoyote kwanza inaanza kukabidhiwa nani? Wanamume. Wanamume ndio kwanza mnaanza kuibeba imani. Ndio maana katika Mwanzo 18 17 hadi 19. Ngoja hiyo tuisome ili usio kusema mtumishi wa Mungu ameamua leo kutusingizia wanaume. Mimi sitaki hiyo kesi. Tusome Mwanzo 18 mstari wa 17 hadi 19, uone neno la Mungu linasema nini kuhusu wanamume. Na wote wanamume mkielewa au tukielewa, sisi tuendelea kufundishana hapa, hatuishii hapa. Tutaanza kuwa na makambi yetu ya kiume. Hapa tunaongea madogo madogo, kule kwenye kambi tunaongea makubwa, na usiposikia unapiga hata push up hapa. Yani tunakuadhibu vizuri mpaka unyoke. Tunakuponda ponda mpaka utokee uwe mwanamume ambaye anatakiwa. Saizi hapa si mpaka wamama wapo, siri zetu zingine tunaziacha za huko. Kwa ukiwa mwanamume hakikisha ukosi, tukiwa na mikesha yetu njoo, tukiwa tuna makambi yetu njoo. Haya. Mwanzo 18 17 hadi 19 anasema, Bwana kanena, je, nimfiche Ibrahim jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahim atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Alafu anasema, kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahim ahadi zake. Anasema atawaamuru. Kuamuru sio kusema jamani twende kusali. Kuamuru ni lazima, yani Bwana wa majeshi anaamuru. Mwanamume utaamuru wanao na kizazi chako kumtumikia Bwana. Uliona Yoshua anasema mimi na nyumba yangu tunamtumikia Bwana. Aliwaita pembeni kuwauliza, kwa jamani, hivi mtamtumikia au hamtumikii? Au anaanza kumuuliza mke wangu utamtumikia au mtumikii? As long as mimi namtumikia Bwana, mke wangu utamtumikia Bwana, watoto wangu mtamtumikia Bwana, mimi na nyumba yangu. Msemaji wa familia ni huyu. Kwa ukiwa mama hakikisha umechagua, ulijichagulia mwanaume wa kufuata na kusikiliza sauti yake. Sianze kumuona leo oh, sijui nini anakosea, ndio kichwa hicho. Treni liko kichwa kimoja, mabewa yote yanafuata. Hata liwe kubwa vipi linakifuata nini? Kichwa. Kwa lazima mama na wewe ujue kuheshimu mamlaka ya Mungu aliyompa mume wako. Akisema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, sianze kwenda pembeni, mimi bwana, sisi Bwana tutafanya nini? Fuata hiyo njia, kwa sababu ndio kuambatana ambako Bwana amekufanya, na kwa kufanya hivyo ndio mafanikio yanatokea. Kwa Ibrahim au mwanamume, Ibrahim ametuwakilisha hapa wanaume, atawaamuru familia yake. Kwa watoto kama hawaji kanisani au watoto hawafuati njia ya Mungu, hatutarajii kusema eti useme mama yao. Unajua wanaume wengi mnajikwepa kwepa, wana mambo ya Mungu sana, mama yao ndo anayesimamia. Wewe ndo unapaswa kuwa mstari wa mbele, watoto wako wakuone unavyosoma neno, wakuone unavyoomba, wakuone unavyowahi ibada, wakuone baba yao. Yaani watoto ni rahisi sana kuiga kitu anachofanya baba yao. Kwa baba yao warithishe imani. Warithishe nini? Imani, wafundishe misingi. Kuna mambo ambayo mtoto kwake wewe baba ukisema ni kama mamlaka imesema, hata aje nani hataweza kufanyaje kubadilisha hicho kitu kwenye akili ya mtoto, kwa sababu wewe ni mamlaka kwake.
Kwa kama wewe ni mamlaka, simamia, you are iconic. Simamia hiyo nafasi, muonyeshe hiyo njia kwa tunamtumikia Bwana, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Anamuelekeza yote. Huyu alimuelekeza Isaka Abraham mpaka wanaenda mahali kutoa sadaka siku hiyo. Kumbe anataka kamtoe huyo huyo Isaka. Anamwambia baba, tunaenda, tuna kuni, tuna nini. Kwa alikuwa anamuelekeza tukienda kumtumikia Bwana, kuni tunabeba, hiki tunabeba, sadaka inakuwepo. Sasa wamefika, baba, mbona kama tumesahau leo sadaka? Kumbe anawaamuru kizazi chake wafanyaje? Wamjue Bwana. Kwa hiyo ni kazi ya nafasi ya mwanamume na ibada. Lakini jambo lingine unaona maagizo katika Yoshua 4:21. Hili nalo tulisome kwa sababu ni muhimu, alafu mengine tutapita kwa haraka haraka. Nataka tulione pia hili, ujue agizo hili ambalo Mungu amelitoa. Yoshua 4:21. Yoshua 4:21 anasema hivi. 4:21 anasema, akawaambia wana wa Israeli akasema, watoto wenu watakapowauliza baba zao katika siku zijazo wakisema, mawe haya maana yake nini? Hapa sasa kuna habari imetangulia. Walipovuka mto Yordan, kulitakiwa wachukue mawe kadhaa wayaweke mahali ng'ambo kama alama. Kwa walipokuwa wanaweka pale, anasema watoto yale mawe siku zitakapokuja watawauliza baba zao. Kwa mambo ya imani watoto wanamuuliza nani? So usianze kusema wana maswali mengi watoto wananichosha. Wewe baba ndio unapaswa kujibu hayo mawe ni ya nini? Kwa nini unamfuata Yesu? Sasa wewe baba mwenyewe kama chenga, hata ibada huzuri, ufuatilii mafundisho. Siku watoto watakapokuuliza huyo Yesu ni nani, unaanza kusema ni mtu fulani tu tunamwabudu. Sio sawa sawa. Kwa mwanamume kwenye imani na ibada unapaswa kusimama kipao mbele. Simama kabisa kipao mbele, onyesha njia. Watoto wako wanapaswa kukuuliza wewe. Wakipata ukakasi wowote wa imani, wakianza kukuuliza baba, hivi tukifa tunaenda wapi? Unaanza sijui, sijui. Wewe unapaswa kuwapa msingi na kuwaonyesha njia ili waelewe na wajue yale ambayo yanapaswa kusimamiwa katika imani. Lakini wanaume tunapaswa kuonyesha namna ya kumsifu Mungu. Umeona tulivyoonyesha leo? Hiyo ndio namna ambayo tunapaswa kumsifu Mungu. Wanaume ndio maana ukuta wana wa Asafu wa nani wote walikuwa wanaume. Wanaonyesha, wanatangulia mbele ya sanduku, wanawaonyesha. Wanawake zao wanawafuata nyuma wakiona namna ya kumsifu nani? Mungu. Kwa mwanamume tena hawasemi walikuwa wanasifu sifu kinyonge, anasema kwa nguvu zao zote wakamsifu Bwana. Kwa wewe unapopiga tu makofi tu hivi ni kumsifu Bwana kwa nguvu zote. Unapocheza umekaa kwenye kiti unacheza kisharobaro, yani unacheza mwanaume kama utaki, yani unaogopa kusweat. Yaani unaogopa utapata jasho kanisani. Cheza kwa nguvu zako zote, kwa sababu unayemchezea sio mke wako, unayemchezea sio huyu mtu, unamchezea nani? Mungu, mwanamume wa wanaume. Kwa ukiwa kwenye kati, yani ukiwa mbele ya wanaume wenzako sawa, lakini ukiwa unacheza mbele ya mwanamume wa wanaume, sio sawa kukaa, kufanya polepole, sijui kufanya kistaarabu, sijui nini na nini, hiyo sio sawa. Sawa ndio ile yenyewe ya kucheza, kuruka. Wakisema Bwana Yesu asifiwe, sio kuitikia kooni. Mwanaume upo na unatakiwa uonyeshe msingi, watu waone Bwana Yesu asifiwe, amen iwe kubwa, kwa sababu wewe mwanamume ndio msingi na unaonyesha namna ya kumjua Mungu tangu mwanzo, na unafanya vitendo sio maneno. Hufanyi geresha za kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hilo ndo tunakuja ukisoma Samueli wa pili 6:5 14 mpaka 15, Daudi alicheza mbele za Bwana kiasi ambacho mpaka nguo zikaanza kuanguka. Sasa wewe usiangushe nguo, zingatia tu mkanda ukazi. Kwa hiyo yeye alikuwa anacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote. Hiyo ndio ambayo Mungu anataka wanaume tufanye. Lakini jambo la tatu, mwanamume na ibada ni kuhakikisha mambo yote ya ibada yanakaa sawa. Yaani siku tukikuta hapajafagiliwa au hapajakaa vizuri, wa kwanza kuulizwa na wa kwanza kutoa maelezo, anayepaswa kutoa maelezo ni mwanamume, kwa sababu maagizo yote ya mambo yote mwanamume ndo aliyepewa mwanzo. Kwa hata ibada zetu mwanamume tunapaswa kuwa kipaumbele kuhakikisha tunasimamia. Kama jana tulivyofanya kuja kuandaa ibada na kuweka kufanya yote, mwanamume anapaswa kufanyika hivyo kila siku. Yaani tuhakikishe mambo yetu yote yanakaa kwenye mstari ili wanawake wanapokuja waone. Na tukijitoa kwa Mungu sisi wanaume, wanawake unajua sio wabishi. Wanawake hapa shahidi. Au nawasingizia wanawake. Ukiwa na mwanaume ambaye amejitoa kwa Mungu kweli kweli unakuwa mbishi. Si unaona? Shangazi hapa ameelewa. Kwa akishakuwa na mwanaume ambaye ananyenyekea vizuri, anamfuata Mungu, amenyoka.
Mwanamke wake ni ngumu sana kwanza kuleta usumbufu, na anaanza kufuata, kwa sababu anajua njia ndio hiyo. Lakini sasa kama umuonyeshi njia, unataka akajitengenezee wewe ndio akubebe, unasema atatubeba mama kwenye maombi. Shauri yako. Kwenye maombi huko ndio baba uonyeshe njia, uonyeshe nia ya kweli na ya dhati ya kumtumikia Mungu. Lakini jambo lingine ambalo tunapaswa tulione tunapohitimisha mahubiri yetu leo, tutaangalia tena, kwa sababu nimesema ni mahubiri somo. Kwa nataka tena tuone mambo ya kuzingatia ili uwe unafanya kiume. Mambo ya kuzingatia ili ufanye kiume sasa, kwa sababu Biblia mwanzo pale tulipoanza imesema fanyeni kiume. Kwa mambo ya kuzingatia ili ufanye kiume, au wanaume wanafanyaje mambo yao? Ya kwanza, wanaume ni watu wa maarifa. Ndio maana kuwashawishi wanaume ni kazi ngumu. Wewe nenda kwa manabii kaangalie waliojani akina nani. Kama kuna nabii kamkuta amejaza wanaume wengi kuliko wanawake, uje mimi nakupa hela. Kwa nini? Kumshawishi mwanaume ni kazi ngumu, kwa sababu wanaume ni watu wa maarifa. Wanawake ni watu wa hisia. Mwanamke akisikia kama msisimko hivi akaombewa akatetemeka, kesho yuko kwa nabii na umwambii kitu. Lakini mwanaume anafikiria mara mbili. Yaani aliniombea nilianguka, kwa nini nianguke? Ana nguvu gani? Au ananisukuma nini? Au alinikata mtama nilikuwa simuone? Yaani mwanaume anajiuliza, anajenga maswali mengi, lakini mwanamke yeye Bwana alinigusa jamani. Nilijikuta niko mbele ninalia. Sikujua hata imekuwaje. Kesho ameamini yuko kwa nabii. Kwa wanamume tunapaswa kufanya kwa namna hiyo, kuwa na maarifa. Mungu alituagiza tangu mwanzo kuwa na maarifa, ametupa maelekezo ya kuitunza na kuilima bustani. Maelekezo hayo mengi tunayapata hapa kwenye mahubiri, maelekezo mbalimbali yapo kwenye neno la Mungu, maelekezo mbalimbali yapo kwenye vitabu, maelekezo mbalimbali yapo kwenye mahubiri. Yaani sehemu mbalimbali, semina, hudhuria mwanamume. Mwanamume mwenye maarifa ndiye anayeweza kujenga imani thabiti. Lakini kama huna maarifa, na wewe mwanamume utaanza kuchukuliwa na hisia vile vile. Na kama sio hisia, utakuwa ni wale wa kujitambua kwenye kutukia kwenye mwisho kwenye maumbile tu, na kuanza kupiga wake zao, na kuanza kuleta fujo nyumbani, na kuwa na hasira zisizo na maana. Kwa sababu gani? Hawajajua kuwa na maarifa. Kumbe wanaume misuli yetu mikubwa inapaswa kuwa kichwani. Yaani msuli mkubwa wa mwanamume unapaswa kuwa wapi? Kichwani. Hii ya huku nje mbwembwe tu. Ukiwa na msuli mkubwa kichwani, mambo ya mengine huko yanaanza kuwa mepesi. Lakini ukitaka kuwa na misuli mikubwa huku nje, lakini kichwani ukawa na misuli dhaifu, ndio hapo sasa misuli yako ya nje itakuwa mikubwa, ukikukosea unabwatuka, unapiga. Ukipiga umeumiza, umeua, ukaenda kufungwa maisha yote, kwa sababu misuli yako mikubwa uliiweka kwenye huku nje. Kwa mwanamume, jenga misuli ya kichwa, misuli ya akili vizuri. Weka maarifa ya kutosha hapo. Mwanamume mwenye maarifa anapendeza. Tukimwambia tunataka mambo ya uchumi, mwanaume anakuja hapa anatupa mambo, anatupa madini namna anavyofanya. Tukitaka mambo sijui ya familia na nini, mwanaume anakuja anatupa mambo. Yaani hicho ndio tunachokitaka. Na kanisa likiwa na wanaume wa kiasi hicho, watu wenyewe wataanza kuja kanisani wenyewe. Wanasema nataka kuwa kama wale. Yaani tunajikuta tumekuwa mfano, tukitoka kanisani, tunavyotembea, tunavyowasalimia, tunavyowapa heshima, watu wataona kuona kweli huko kanisani kuna mambo mazuri. Kwa sababu gani? Wanamume tumeamua. Yaani hili litakiwa liwe dhamirio letu la ndani la kuamua sisi wenyewe kuwa na maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanamume,
Sisi tunamjua Mungu tangu mwanzo.
wanaume.
Sisi ni vitendo, si maneno.
Yes, safi sana. Kumbe tupo. Nikajua wanaume tumeanza kulala tena wakati tunazungumza. Kwa hiki ni kikao cha haraka haraka. Na usisahau Mithali 24:5 anasema mtu wa maarifa huongeza uwezo. Mtu wa maarifa huongeza uwezo. Kwa ukiwa na maarifa kama mwanamume, uwezo wako unaongezeka, uwezo wa kupata fedha utaongezeka, kwa sababu chochote ambacho ukijui au chochote ambacho ukifanyi vizuri, huna maarifa nacho. Ukipata maarifa, yani unaweza ukawa unapenda gari au unapenda ndoa nzuri au unapenda mambo mazuri, lakini kama huna maarifa, unapigwa knockout. Unajua knockout ni zile ngumi mtu akipigwa moja hapa anaanguka huko, kwa sababu hana maarifa. Kwa jambo la kujua hapa, mwanamume unapaswa kuwa na maarifa ya kutosha. Jenga maarifa, ongeza maarifa.
Uwezo wako utaongezeka, uwezo wa kupata fedha utaongezeka kwa maarifa. Yaani wanasema shetani anatawala kwenye giza. Ukiwa na giza ina maana huna maarifa, huna ufahamu. Lakini ukiwasha nuru, ukaleta maarifa hapo, utaanza kuona namna nifanyaje niendeshe familia, nifanyaje niwe na ndoa nzuri. Yaani wewe ndio unatakiwa sasa, hayo ndio maswali ya kujiuliza. Sio kesi ya kwanza kumletea mke wako kusema ana kiburi. Wote wanavyo. Ila wewe ndio unapaswa kuwa na maarifa ya kucontrol hicho kiburi mpaka kikae kinapotakiwa kukaa, mpaka watu wengine wakiona wanasema kweli huyu alioa. Kumbe huko na umefanya kazi. Misuli ya kichwa inafanya kazi nzuri ya kunyoosha hivyo viburi. Sio kwa kupiga. Unanielewa? Sio kama mkatuletea kesi mmeng'oa watu meno huko sababu ya kuwapiga mnataka kutoa viburi. Maarifa. Kila kitu nimesema, unaweza ukawa unapenda gari sana. Si wote tunapenda jamani magari. Lakini nikatokea tu nikakuletea zawadi ya gari afu hujui kuendesha, nikamwambia gari hili hapa ni la kwako. Utaendesha, utatembea kwa miguu? Utaendelea kutembea kwa miguu. Kwa maarifa ndio msingi. Wakati mwenye maarifa hata akivaa bukta, akiingia kwenye gari yake, akaingia hata miguu peku, akakamata gari akawasha gari linakubali, linaanza kufuata anakoenda, linaanza kumfuata mpaka anafika anakotaka. Kwa nini? Maarifa. Kondoa nzuri, ukishatafuta maarifa itaanza kukufuata, yani utakakotaka. Yani hata siku ukivaa vest peke yake ndoa nzuri inakufuata. Ugombani na mtu, ufanye nini? Upambane na mwanamke, ufanye nini? Unaendesha tu zako pole pole. Nini? Maarifa. Unajua nikikanyaga kwenye tuta napunguza spidi. Wewe ukishakutana na tuta na unapandisha spidi, gari inapaa inaenda mtaroni. Yesu asifiwe. Kwa Mungu atusaidie wanaume sasa, hayo ndio maarifa tunayoyataka. Ndio tunapaswa kujua. Wanaume unakuwa na maarifa ya kumjua hata mwanamke. Mwanamke anabadilika badilika. Mwanamke hayuko stable kama wewe. Wewe siku zote ziko stable tu, safi sana. Mwanamke anabadilika badilika, leo mwezi yuko juu, yuko chini, yuko nini? Mara hajisikii kula, umesema kosa au sio kosa. Yaani sasa kila kitu hataki. Amebadilika badilika. Lakini wewe na uanze kubadilika badilika. Mwanamume ukiongozwa na mabadiliko badiliko ya hisia hivyo, nyumba mtaroni. Kwa ndo maana Mungu ametuweka. Sisi tunaongozwa na logic. Mwanamke anaongozwa na hisia. Kwa hivyo ndio tuna balance sasa, mambo ndio yanakuwa mazuri sasa. Wewe umetoka kwenye mambo magumu, mwanamke mwenzio mambo mepesi. Kwa hiyo anachanganya, akichanganya ugumu na mwepesi sasa maisha ndio yanaendelea kwenda, yanaendelea kwenda, tunaendelea kufika mbali vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hilo lazima tulijue na tujue kabisa sisi ni wagumu kuliko wanawake. Kwa sisi sio imara, yani sisi ni imara kuliko wanawake. Kwa usitumie uimara wako kuwaumiza wanawake. Tumia misuli yako, imara aliyokupa Mungu kuwalinda. Hayo ndiyo maarifa ambayo tunayataka kama kanisa na wanaume tuwe nayo. Tusitumie nguvu zetu kuwaumiza. Jambo la pili ambalo unapaswa kuzingatia ili uanze kufanya kiume ni kufanya mambo bila kusukumwa wala kubembelezwa. Mwanaume hasukumwi wala kubembelezwa. Mmeona tunapowaambia kwenye michango. Sisi tumewaambia wanaume wetu kwenye mchango, bwana hiki na hiki kipo, tufanye. Kama wewe hujafanya imepita. Yaani mwanaume husukumwi wala ufanyaje? Hubembelezwi. Unapaswa kujua nafasi yako. Kama uchukui wajibu wako, hiyo ndio imekupita. Unajitenga na wanaume wenzio, wanasema maji na mafuta, anajitenga. Unaanza kusema mimi ndio yule mwanaume suruali sasa. Ndio umekaa chini kama maji, mafuta, wenzio wanaelea tu, wanaenda zao. Hawasubiri kusukumwa wala kubembelezwa. Kwa Mungu atusaidie wanamume. Wanamume hatuendi kama kwa kutaka kutaka. Wanaume tunaenda kama jeshi, tunaenda kwa mwendo mmoja. Na hiyo ndio ambalo unapaswa kulijua, lazima uone. Na mimi sijawahi tangu nakuwa, sijawahi kuona popote jeshi lolote duniani ambalo linabembelezwa, naambiwa jamani wanajeshi, shalom. Mnajisikia leo kuamka kwenda kwenye mchaka mchaka au mmechoka sana? Shalom tena wanajeshi. Tuamke tuendelee kulala. Wanajeshi ni amka. Yaani wewe umechoka, ulilala saa 9, ulilala umesimama, ni amka kwenye mchaka mchaka, ni mchaka mchaka. Yaani hakuna story mbili za kuombaomba. Hiyo ndio nidhamu ambayo tunaitaka sasa, ufanye mambo bila kusukumwa wala kubembelezwa. Sasa wewe unaweza kufanya mambo na nilifanya lakini mchungaji hajasema asante. Wewe ulikuwa unafanya kwa ajili ya mchungaji, unatimiza wajibu wako. Yaani utakuwa ndio wale wanaume ambao akinunua viatu vya mtoto wake, anatunza mbegu zake mwenyewe, inataka watu waanze kumsifia, anatunza familia. Ndio wajibu sasa. Ndio unafanya kinachotakiwa kufanyika. Umeona wapendwa? Kwa wanaume tusifanye mambo kwa kusukumwa wala Kubembelezwa. Sasa kanisa tufanye mambo bila kusukuma wala kubembelezwa. Ndio maana Biblia imetuagiza fanyeni kiume. Kwa hapa ninawaambia kidogo namna wanaume wanavyopaswa kufanya. Kwa hatutaki ukiambiwa kitu ambiwe mara mbili. Eti mimi sasa hawakusema pole, sijui hawakuniambia nini. Ukiambiwa unafanya wajibu wako, na ukifanya wajibu wako unafurahi kwa sababu umetimiza wajibu. Haufurahi kwa sababu mtu fulani anapaswa kukwambia asante au nini na nini. Unatimiza wajibu. Hapo mambo yataenda haraka sana kuliko ambavyo tunaweza kuona. Jambo lingine ni mwanamume, au jambo la tatu ambalo litatusaidia kufanya kiume ni mambo, yani kufanya kuwa na nidhamu katika mambo yote. Nidhamu ni nini? Nidhamu ni kufanya unachopaswa kufanya hata pale ambapo hujisikii kufanya. Yaani kuna wakati hujisikii kama kufanya hivi, lakini kwa sababu una nidhamu unaanza kufanya. Mwenye nidhamu amechoka, lakini kwa sababu jambo fulani anatakiwa kufanya, anasema nawezaje kutulia ikiwa Bwana amenipa agizo? Anaenda kufanya. Nawezaje kukaa nikiwa nimeagizwa hiki jambo nifanye? Anafanya. Yaani kwa unajitoa kwa kiwango ambacho anasema punda afe mzigo ufike. Yaani lazima ulichokabidhiwa kufanya kifanyike. Yaani ndo kama hivi mimi nimepewa agizo, tenzi zije hapa zinakuja. Yaani zitakuja tu vyo vyote. Kwa hivyo ndo ambavyo tunapaswa kufanya, sio kuambiwa ambiwa, kusubiri kuambiwa ambiwa, kusukumwa sukumwa, hapana hapana hapana. Hivyo tunapaswa kuwa na nidhamu. Kwenye maombi nidhamu, kwenye kuwa ibada nidhamu, kwenye kusoma neno nidhamu, kwenye kila jambo tunaloambiwa mwanamume tunajizungushia nidhamu. Kumtolea Mungu nidhamu. Yaani kila kitu nidhamu, nidhamu, nidhamu. Tutajikuta mambo yetu kama wanaume yanaanza kuwa mepesi. Unajua maisha haya ni mepesi ukiamua kuyaishi kwa namna ngumu, lakini ni magumu ukiamua kuyaishi kwa namna nyepesi. Hiyo sasa ndo nidhamu. Nidhamu, aliyeweka nidhamu ina maana ataamka saa 12, atake asitake, ataamka, atafanya hiki, atasoma neno, ameamua kuyaishi maisha yake kwa namna ngumu. Lakini baadaye maisha yanakuwa mepesi. Sasa angalia yule anasema mimi leo sijisikii, niamke saa 3, kesho ataamka saa 6, kesho njaa ilikuwa kali sana bwana, nimepiga mwayo, niongeze saa 1 nilale. Huyo hafiki popote. Lakini mwenye nidhamu anaishi maisha kwa nia ngumu, anapata matokeo yanakuwa namna nyepesi. Lakini jambo lingine ambalo unafanya kuzingatia ili uwe unafanya kiume ni hakikisha unajitiisha kwenye mamlaka. Mwanaume yoyote ambaye anafanya vizuri yuko chini ya mamlaka. Ukiwa chini ya mamlaka utafanya jambo zuri, sio unatiishwa. Yaani haulazimishwi kutii kitu. Yaani kama wanasema tii sheria bila shuruti. Hutegemei ushurutishwe na mtu, ila wewe mwenyewe unajinyenyekeza. Yesu ni mwanaume wa wanaume, anasema alijinyenyekeza hata mauti. Yaani alikuwa ni Mungu lakini anapigwa na wanadamu. Amejinyenyekeza, yani ameamua kujishusha mwenyewe, sio anasubiri alazimishwa. Wanaume hatutakiwi kusubiri kulazimishwa ili mambo yetu yaende. Tunapaswa sisi wenyewe au kanisa, ili tufanye kiume, lazima tujifunze kuwa chini ya mamlaka. Walio chini ya mamlaka wakiagizwa kitu kinatokea, kinafanyika, kwa sababu wanatambua nguvu ya mamlaka. Usitake kuwa alfa na omega, kwa sababu kujitawala ni kuzuri, lakini ukitaka tu uwe alfa na omega, asiweko mtu anayesema chochote kwenye maisha yako. Yaani kuna vitu ambavyo mwanaume ndio ni mwanamume, lakini kuna watu ambao wanapaswa kuwa juu yako. Wakikwambia hii kidogo usifanye, lazima usifanye, yani umekatazwa, unakiacha hapo hapo. Kwa nini? Kwa sababu umejifunza kujitisha kwa chini ya mamlaka. Lakini ukiamua kusema mimi nitakuwa mimi mwenyewe, one man army, jeshi la mtu mmoja, utajikuta unaangukia pua vibaya sana, kwa sababu wewe utajikuta hauko chini ya mamlaka. Jambo la tano ambalo pia ni la mwisho kwa mambo haya ambayo tunaangalia ili tufanye kiume ni kuhakikisha huwi na ndimi mbili. Yaani ni mtu wa msimamo, sio mtu ambaye unazirazira, unabadilika badilika, una hasira hasira, yani huyo sasa unakuwa bado mvulana mvulana hivi. Lakini ukiwa mwanaume hauna ndimi mbili, ukiagizwa kitu kinafanyika, ukiambiwa jambo linafanyika. Huo ndio ukomavu na huo ndio wanaume. Na hubaki nyuma nyuma kuwategea wengine ukasema si yupo fulani atafanya. Wewe ndio unayepaswa kufanya. Yaani unahakikisha unajimilikisha majukumu kwa bila mimi hapa mambo hayaendi. Wewe angalia, unasema familia yangu bila mimi mambo hayaendi. Utamwachia mke wako? Utaacha ikae hivi hivi? Ukisema kanisa hili bila kusimama mimi mambo hayaendi, utaliacha liendelee hivi hivi? Ukiona jambo halijakaa sawa, utasema mimi ndio natakiwa kufanya. Utaona kuna kitu kinahitajika, utasema mimi natakiwa nifanye kitu. Kwa ukifanya kwa namna hiyo, Tukifanya kiume sasa kama kanisa, tutajikuta mambo yetu yanaanza kwenda kuwa mepesi. Lakini katika kumalizia somo langu au somo na hubiri la leo ambalo tulikuwa tunalienda nalo ni kuangalia unazaliwa wa kiume ila unaamua kuwa mwanamume. Unazaliwa wa kiume, unaamua mwenyewe kukua mpaka ufikie kuwa mwanamume. Na tumeona kule ukiwa mwanamume utaanza kuchukua majukumu, ukiwa mwanamume utaanza kufanya kwa busara na kutenda sawasawa na vile ambavyo tunataka kuyajua. Lakini toka leo hapa, ukitoka kwenye ibada hii, anza kujionyesha kuwa mwanamume. Kama ulikuwa unafoka foka na mke wako nyumbani, unategea tegea kufanya mambo, unaacha acha mambo, anza leo kuanza kujionyesha kuwa mwanamume. Ukianza hivyo kujionyesha, kusema nafanya kama mwanaume, wanaume wenzangu wanafanyaje? Sio wa duniani. Wanaume unaangalia kwenye neno la Mungu, wanaume wa kanisani ambao wanamjua Mungu wanafanyaje? Unajikuta sasa unaanza kutengeneza maisha yako yakawa bora zaidi. Lakini wanaume ni tabia, unafunzwa na unakuwa hatua kwa hatua. Yaani hatua kwa hatua unaendelea kukua. Ukitoa ngazi moja, ulikuwa umejitambua kijinsia, umekuwa mume, unaendelea kujifunza, umekuwa baba, unaendelea kujifunza. Yaani kwa wanamume unaendelea kuja na mafunzo mapya kila siku, kila siku, kila siku, hakuna kumaliza. Kila siku uko darasani. Wanamume unaendelea kukomaa kadri unavyoendelea kujifunza. Na usimlee mtoto wa kiume kama unamlea mwanamke. Yaani mlee, muandae, mfundishe kuyachukua majukumu, asidekedeke sana, unamharibia mwenzio mume anayekuja. Kimharibu huyo mwanaume leo ukamwona ni mtoto wako tu, anapaswa umdekeze, unamharibia mume mwanamke mwenzio ambaye atakuja kuolewa na huyo mtoto wako. Baadaye migogoro ikija, usianze kulalamika kwa sababu ni wewe umeandaa bomu huko. Kwa mwanamume mlee, mshepu, msaidie kuwa mwanamume. Kwa sababu ukiharibu wewe mwanamke ukamlea mtoto wako wa kiume kama mwanamke, baadaye anaanza kuwa kama mwanamke sasa. Kishaanza kuwa kama mwanamke, shida itakuja baadaye, mtoto wa mwenzio wa kike anakuja kuolewa na mtoto wako wa mwanaume mwanamke ambaye ana tabia za kike kike, wanakuja wanaoana, migogoro inaanza, umeharibu jamii. Hivyo hivyo inaendelea inaendelea. Lakini kama wewe utaamua kumsimamia mtoto wako vizuri, akaishi kama mwanamume, mwingine atakayekuja kuolewa naye anasema kweli nimepata mwanamume. Hiyo ndio kizazi kinaendelea kulindwa hivyo na hivyo na hivyo. Kwa sababu adui nimewaambia yuko bize kumuinda mwanaume. Ukiona nguo fupi huko barabarani zinamuinda mwanaume. Ukiona watu sijui wanataka nini na nini wanamuinda mwanaume. Kila kitu kiko. Shetani anajua akimpiga mwanaume ameipiga jamii. Akiangamiza mwanaume, mwanaume amebeba mbegu. Akiangamiza wanaume, mbegu hakuna kupandwa, watu wanaendelea kupotea na mbegu njema ya Mungu inaondoka. Kwa Bwana ametuamini leo sisi watu wa Moto Ulao kuwa tutawafundisha, tutawaamuru watoto wetu kuifuata njia ya Bwana. Basi tumalizie na kauli mbiu yetu kwa yani tunaisema kwa nguvu na tunasimama. Wanaume hapo unavyojinyosha ndio tutakuwa tunamaliza. Wanaume sisi tunamjua Mungu tangu mwanzo. Wanaume sisi vitendo sio maneno. Tunarudia ya mwisho wakati tunamaliza mpaka wamama wasikie. Wanaume sisi tunamjua Mungu tangu mwanzo. Wanaume, wamama sasa simshangilie. Basi Mungu awabariki sana na tumshukuru Mungu. Bwana Yesu Mungu mwaminifu, tunakushukuru, asante kwa ajili ya haya machache ambayo umetupa kujifunza kama wanaume. Umetufundisha kusimama na kuchukua wajibu wetu. Baba, ninaomba neema yako utusaidie, utuwezeshe kusimama na kutenda kiume, tukajionyeshe kuwa wanaume, ili kanisa tuonyeshe mfano wa ibada, tuonyeshe mfano namna ya kuenenda na kutenda kama Mungu Baba unavyofanya kwa ajili yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Mungu awabariki na tuwe na maadhimisho mema mpaka mwisho. Amen.